Karibu sana wapenzi wasikilizaji wote ambao mnaendelea kutusikiliza. Hii hapa ni Red Pro Media. Mambo yapo huku. Siku nyingine tena ambayo tunakutana na leo tunataka kwenda kujadili kuhusiana na timu ya Umoja, timu ya Boaz pamoja na Simba. Mambo yalikuwa mambo mengi sana. Kwenye mic ni Boss Elvis. Na vile vile pia tunaye mheshimiwa hapa ambaye tungependa ujitambulishe.
Ya Kataya Bidabo.
Kataya Bidabo.
Yeah.
Una jina kidogo ambayo bana inaomba kidogo mazoezi kuinakili. Bila kusahau pembeni pia tunaye Mr.
J.
J. Mr.
Yeah.
J, karibu sana.
Shakaribia mwanangu.
Najua ni mara yako ya kwanza kufika kwenye vipindi vya Red Pro Media.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kwa hiyo bana tutaendelea kuhakikisha kwamba kila kitu inakuwa vizuri.
For sure.
Yeah, tunakutana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajadili ya soka. Soka ya wanasoka wenyewe. Unaonaje, ulionaje soka? Tuliona mpira wa leo ulikuwaje upande wa Boaz pamoja na Simba?
Mechi ilikuwa ni nzuri.
Naam.
Ya, mechi ilikuwa ni nzuri. Ilianza na hamasa nyingi, amshamsha nyingi sana. Ya, mechi ilikuwa nzuri.
Okay. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri. Ile unakubali.
Ya.
Vijana kidogo walionekana, vijana wa Boaz walionekana wafupi wafupi wote kwenye uwanja, Simba wakionekana kama vile ni warefu warefu wanene ambao ukiangalia kuna unasema bana watu wakubwa kweli hao,
Ya, ni kweli Boazi walikuwa wenye kimo cha katikati wengi, tuseme labda fullback mmoja tu ndo alikuwa kama vile mrefu wa Boazi.
Yeah. Mhm. Yes. Uh-huh.
Najua ni Patrick.
Yeah, Patrick, yes.
Ya,
No, Patrick naye pia alikuwa ni wa Boaz, yes, yeah, mrefu, yes,
ya Boazi, ya Boazi ndo alikuwa kidogo ameinukia kijuu.
Okay, lakini wengine wengine hivi utaona kama da.
Ya. Ya, walikuwa kama vile hawawezi kabisa, lakini katika soka mpira sio hivyo, kila rika kwenye kimo chochote kile wanacheza.
Yeah, wadogo wadogo.
Ya.
Na walionyesha utofauti sana kwamba tulijua kwamba bana ama dogo wanaenda kukutana na Simba watapigwa hao, kwa sababu kwanza hawa ni Simba, jina lenyewe kwanza ni Simba.
Ndio. Ya, ni kweli. Ni kweli.
Na tunajua jinsi gani Simba tukiangalia Tanzania jinsi gani anavyokuwa inapiga kweli kasi huko.
Ya.
Na kweli madogo walionyesha sasa kwamba bana hao ninyi ni Simba, lakini sisi tutaonyesha kwamba sisi ni Boaz.
Ya.
Nilipata nafasi ya kuzungumza na kocha akaniambia Boaz ni jina ambalo mchezaji tu mmoja alikujaga nalo.
Okay.
Wakauliza Boaz, so kwa nini ni Boaz? Akasema bana Boaz maana yake boys. Ah, okay.
Okay.
Boys boa. Yani boys boa.
Boaz.
Boys boy, yani boys boys.
Okay.
So walijua jinsi ya kuifupisha wenyewe boys boys, I think kitu kama hicho.
Oh. Okay.
Na ndio hivyo likaja jina, basi kocha akasema ya twende nalo, na mpaka hivi inaitwa Boaz. So kama kawaida mechi yenyewe ilikuwa kabisa ni purukusheni kabisa, yani mwanzo mwisho kabisa ilikuwa inaonyesha kweli kwamba ni burudani. Sasa tunafika kwenye burudani, achilia mbali pia mechi ambayo walicheza watu wa nani wa Alpha pamoja na Umoja ambao kidogo tumeshatoka kuizungumzia.
Yeah. Umoja.
Kwa wale ambao labda hawajasikia wanaweza kaende back kwa ajili ya kusikiliza.
Yeah.
Lakini huku tu tuliona sasa vile mchezo kama sasa ndio imeanza sasa pia kuchezeka.
Ni kweli.
Ya, wakapiga bao za ajabu ajabu sana.
Yeah.
Unazungumziaje zile bao zile?
Niseme kwamba Boazi walikuwa wazuri kwa kati pamoja na mbele.
Okay.
Kwa wale Simba wamezidiwa sana katikati. Kwa kweli bao zao zote zilikuwa ni nzuri na wameonyesha kiwango kikubwa kwamba wao ni Boazi, na licha ya vimo vyao, lakini walionyesha kama wao ni mahiri zaidi, japokuwa kwamba Simba walionyesha kuwa na tough, kuwa na mihili mikubwa mikubwa ya, lakini ila haikuwapa shida sana, na vijana hawakuwa na uoga kusema kwamba tunacheza na watu ambao labda ni vipande pande vya jitu, lakini sisi wenyewe wale wembamba afu tena wafupi.
Yeah. Okay. Mhm. Yeah. Mhm.
Lakini katika mchezo wa soka uwaga kuona kwamba kwa sababu mimi ni mfupi siwezi nikacheza. Mpira wote upo kwenye akili.
Okay.
Ya.
Na ndo walionyesha hivyo. Goli yao kwanza ilishtua, ilikuwa ni bonge la shoot.
Ndio.
Yeah.
Ilipigwa shuti moja ambayo da!
Macho yangu nakumbuka macho yangu kweli ilishuhudia. Yule kijana anaitwa nani yule? Mnamjua yule kijana ambaye alijaza?
Yeah, anaitwa subiri, Ali, I guess.
Naam.
Ali.
Ali.
Yeah, Ali au Kako au Alikiba.
Okay. Aha. Oh, kuna hadi Alikiba.
Yeah, Ali, Alikiba, Kako, yeah, whatever, something like that.
Oh, okay. Wow.
Yeah.
Kumbe hadi kuna Alikiba kwenye timu ya Boaz.
Yeah.
Ndio.
Na Alikiba naye pia anacheza mpira by the way.
Ni kweli.
Alikiba mwenye jina lake mwenyewe.
Yeah,
Yeah, hiyo ni kweli.
Anacheza mpira Tanzania.
yeah.
So tukaenda hivyo, tukaenda mpaka pale ambako ndo hivyo half ilifika, yani muda wa kwanza, right? Muda wa kwanza 45 minutes ambayo imepita ilichezwa, wakawa wamepiga bao mbili.
Ndio.
Ndio.
Yaani Simba ikawa imekula bao mbili kabisa.
Mbili.
Watu wakiwa na furaha nyingi, lakini ndipo fujo sasa za ajabu zilipokuja kujitokeza.
Yeah.
Yaani kukatishwa tamaa. Yaani ni kama vile yani furaha ambayo watu walikuwa nayo ikawa imenyang'anywa, ikapewa hata mtu ambaye asiyejulikana.
Yeah.
Kwa maana ndio ilikuwa mwisho wa mchezo.
Ndio.
Tulitegemea kwamba tutarudi kwenye muhula wa pili, tuangalie vijana sasa kama watakokota kweli au Simba watakuja na tekniki mpya ya kuhakikisha kwamba wanawakandamiza vijana. Kwa sababu pia kuna kitu ambacho walikuwa wanazungumza kwamba unajua wale vijana wale wanakuwa na nguvu wakishapiga, lakini wakishaanza kupigwa wanapotezaga nguvu, mwisho siku wanapigwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunajua kwamba labda aidha Simba itakaporudia itaonesha usimba wake, igomboe labda yale mabao mawili, baada ya pale wapige juu. Ila ndio hivyo, mechi ikawa imeisha. Wewe ulikuwa unategemea kitu kama hicho?
Kusema kweli mimi nilikuwa sitegemei kitu kama hicho, kwa maana nimeona mshangao mkubwa sana baada ya kipindi cha pili na matokeo yalivyojitokeza, aidha tuseme kwamba taarifa iliyokuja baada ya watu kuwepo half time. Yeah.
Yeah, nilikuwepo kule, kocha alikuja na habari.
Ndio.
Kaja na habari kwamba kuna mchezaji ambaye hayupo kwenye list, eh?
Yeah.
Ambaye imeonekana kwamba wanamchezesha illegal, eh?
Okay.
Kwa hiyo kupitia hivyo wamewanyang'anya ushindi na kuwapatia watu wa Simba. Watu wa Simba wakapewa ushindi kwamba wao ndo wameshinda mechi. Na yule mtu ni mchezaji ambaye jina lake anaitwa Patrick. So Patrick alikuwa anachezea timu ya, ni mchezaji wa timu ya Alpha. Kwa hiyo inaonekana alihama, lakini inawezekana kama labda yale makubaliano ya makaratasi bado hayajafanywa. Kwa hiyo kwenye makaratasi bado anajulikana ni mchezaji wa nani?
Wa Alpha.
Wa Alpha. Lakini sasa kwenye walipo, kwa sababu ye Patrick alipewa kadi ya njano. So alipopewa kadi ya njano, ma referee walitaka kwenda kutafuta jina lake, waangalie kwamba wapi ambao watarekodi kwamba bwana huyu mtoto tumempatia njano siku ya leo. Walipoenda ndipo akamkosa kwenye list yao ambao walikuwa nayo. Ikabidi waulize. Unaona, ikabidi waulize kwa maana huyu mchezaji ni wa timu gani? Okay, mmoja kati ya timu, yani mmoja ambaye ni kapteni anasemekana wa timu ya Simba.
Ndio.
Ikabidi azungumze kwamba no, huyu hapa ni mchezaji wa Alpha.
Kwa Alpha. Okay.
Unaona? Oh, okay. Kwa hiyo hapo kupitia hapo ndo kesi ikawa imeanzia hapo. Je, kwenye soka hili swala linawezekana? Kwani mchezaji si una haki tu ya kujiamulia ukitoka hapo unaenda pale au nini? Eh?
Ya kwenye soka hilo swala haliwezekani. Mchezaji waga na mkataba na timu nyingine. Ko kuna vipengele vile katika mkataba, mchezaji kutoka timu nyingine kwenda kwenye timu nyingine.
Okay.
Ya, mchezaji hawezi kwenda timu nyingine bila vile vifungo vile ambavyo amevifanya na timu nyingine, zile contract.
Yes. Uh-huh.
Ya, ko unapokuwa kuna mkataba na timu, lazima timu ile ikutoe kwa kwenda kwenye timu nyingine, zipite hadi kwenye sheria zile za kisoka.
Okay.
Na unapokuwa umemaliza mkataba wako na ile timu ya awali kule ulikokuwa, una uwezo wa kwenda kwenye timu pinzani yoyote kwa kupenda kwako, yani uko mchezaji uko uhuru.
Okay.
Unaona, aidha mfano unaweza kwenda kuwa loan kwa ile timu kwa mkopo, unaweza kwenda kwa mkopo tuseme kwa mfano, unaweza kwenda lakini unabaki kuwa mchezaji wa ile timu.
Mhm. Yes. Mhm.
Sawa. Unaweza ukaingia katikati ya msimu, sawa, unaweza ukawa mchezaji. Kuna baadhi ya ma competition hauwezi ukacheza, lakini kuna competition zingine unaweza ukacheza kwa sababu Kuna vipengele vinakuruhusu ucheze.
Uh-huh. Okay.
Ya, na kuna competition zingine hazikuruhusu wewe kucheza kwenye ligi fulani, kama ukizingatia Champions League mfano, wanavyofanya wazungu Ulayani kule ya, unaponunuliwa unaweza kununuliwa kutoka kwenye timu nyingine kwenda, kama ulikuja umecheza huko ulikotoka, ulikuwa kwenye ulicheza Champions League, hauwezi kuja kucheza huko.
Yeah. Yes.
Unaweza ukacheza ligi ya nyumbani ya kule ambako umenunuliwa, lakini Champions League hauwezi ukacheza. Lakini kama ulikuja haujacheza Champions League, unaweza ukacheza Champions League.
Okay. Okay.
Kwa inawezekana yule mchezaji kule alikotoka alikuwa bado yupo na contract na nani
Alpha.
na Alpha. Unaona, na ndio maana Alpha labda walidiriki kutoa zile taarifa kusema kwamba huyu ni mchezaji wetu.
Na labda alitoka bila kuaga.
Ya, hiyo inawezekana.
Inawezekana pia kwamba unatoka kwenye timu lakini hujaaga, kwa hiyo wanafikiria labda bado upo kwenye timu tu.
Ya, na hiyo katika soka sio nzuri. Kwa yule mchezaji anaweza akafungiwa kwa sababu ameondoka bila idhini ya ile timu. Unaweza ukaondoka, mfano kama vipengele vyako vinaonyesha kwamba wewe umetoka pale ukiwa na mkataba wako ukiwa umemalizika kwenye ile timu, yaani ukiwa huru, umetafuta timu mpya kivyako wewe, kila kitu kivyako, unaweza ukaenda. Lakini kama bado una contract na ile timu, hauwezi ukafanya hivyo. Na ukiwa umefanya hivyo, basi aidha tuseme shirikisho la soka la Boise la hapa kwetu Idaho linaweza likakuadhibu.
Hebu tumsikilize kwanza kocha wa Simba, kwa sababu Simba si ndio ilikuwa imepigwa bao 2.
Ndio.
Ndio.
Tulipata nafasi ya kumsikiliza, aliongea kitu kama cha dakika 1 tu na sekunde 38 hivi.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa na haya ya kuzungumza hapa. Yeah, this is Red Pro Media. What's your name, man?
Ayatollah.
Atola.
Yeah.
Yes, unajua yeye alikuwa nafikiri kwamba ni jamaa langu ambaye tunataniana naye sana.
Ya, nimemwelewa kipindi kile, nimemwelewa.
Kwa hiyo alianza hata kwa kucheka tu kwa sababu ilikuwa unexpected.
Kucheka, ya, nimemwelewa. Ya.
Tuendelee kumsikiliza.
Okay.
I heard that you are the coach of Simba.
Simba. Yes.
Yes. Okay, so what happened today? Why the game end up in the first half first, the first, whatever we will say.
I'm not sure. I'm not sure.
Uh-huh.
From what I understand, the referee told me that the other team had a player that wasn't rostered.
Yeah.
It wasn't on their roster. So they used the player, an illegal player.
Mm-hmm.
That's what I heard.
Okay. So they're complaining that you guys are the one who sneaked them.
Oh, no, no, we didn't know. What happened is I think the referee that did our game saw the player on another team.
Okay. So how do you take this? Because they just say that you guys are winning already. Are you happy about this or?
No, no. Who wants to win like this? What we want to do is we want to either go down like champions or come up like champions. Either way, we want to do it on the field.
Okay. By the way, so why this kind of regulation in the soccer?
That's the issue I'm having with this entire league.
Yeah.
It's too regulated. It makes it not fun.
Uh-huh.
We didn't have enough players either because all of our players are hurt. If it wasn't so regulated, we could have used some players, right? And got a good game going.
Okay. Yeah.
We ourselves, each other, together, need to do something.
Mm-hmm. Okay.
That way we don't need to worry about being over-regulated.
Yeah. Okay. Thank you so much for your time.
Thank you, sir.
Yep.
Yes, sir.
Nafikiri tunamsikiliza, tumemsikia jinsi amezungumza.
Ya.
Tumemsikiliza mheshimiwa au tuseme kocha Fabien.
Ya.
Naye pia amesema kwamba walikuwa sio wao ambao alikuwa ajui.
Ndio.
Ni refa ndo alimfuata akamwambia bana, unajua nini hiki na hiki na hiki kimetokea, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanafungwa wao, lakini si kwamba wao walienda kuchongea hivi kwamba mechi iishe.
Yeah.
Lengo lao ni kwamba bana, kama tunapigwa tupigwe sehemu hadi mechi iishe, na kama tunafunga tufunga hadi mechi iishe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naye pia yani ameonyesha jinsi gani kwamba hakufurahishwa na hilo swala ambalo limetokea.
Yeah.
Kwa hiyo ni swala la umoja, ni swala la Boaz. Timu ya Boaz iangalie pia jinsi gani ya kuhakikisha mikakati. Kwani hivi unapompokea mchezaji unaoga umuulizi kwamba alikotoka na ikiwezekana kwamba muwasiliane na ile timu hivi kwamba mujue kwamba huyu alitoka kwa shari ama ametoka kwa amani.
Na ndio maana nimetangulia kusema hapo awali tena, mchezaji hauwezi akajiunga kwenye timu bila contract. So wale Boazi walikosea, ukizingatia kwamba Boazi palikuwepo na wachezaji ambao wanamfahamu Patrick, Wakawa wanamshauri kwamba ajiunge na timu yao, na baadaye Patrick alijiunga na timu yao kwa sababu kule kuna jamaa zake ambao yeye anawafahamu. Lakini sasa walishindwa kufanya taratibu ambazo uwago zinafanywa katika sheria za soka.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa walitakiwa kufanya taratibu, wachukue dokumenti zake kule ambako alikuwepo, ili mradi huko mbeleni pasimletee shida. Kwa sababu katika soka iko kwamba hata mchezaji anapokuwa yuko na miaka chini ya miaka 18, unapokuwa umemchukua ule mchezaji umemweka kwenye timu ya wakubwa alafu umemchezesha, ni makosa.
Kabisa. Yeah. Tena makosa makubwa sana.
Aiza ulimchezesha kwenye mechi fulani kwenye hiyo hiyo ligi, alafu tena unamchukua wewe ukamnunua, alafu umekuja kumchezesha kwenye timu yako sasa kwenye mashindano mengine, tuseme mashindano hayo hayo, timu waga inakuwaga inanyang'anywa pointi.
Okay.
Ya, lakini kile walichokifanya wao kwamba kutokumaliza mechi walifanya vibaya. Katika soka ile haipo. Inatakiwa ucheze mpira, baadaye vile vipengele viangaliwe kwamba ule mchezaji alikuwa na sheria ya kucheza au alikuwa ana sheria ya kucheza. Lakini baada ya kuambiwa taarifa kwamba eti ni hivi 1 2 3, alafu ndo wewe ufungashe vilago vyako kwamba eti mimi mechi nimesitisha hata kama nilikuwa nimewini na game imeisha. Hapana. Uwaga timu moja kwa moja uwaga inaondolewa kwenye mashindano. Nikikumbuka kuna msimu mmoja kwenye kombe la mfalme pale Spain, Real Madrid walichukua mchezaji mmoja kutoka kwenye alichezea kwenye timu sijui ilikuwa Valencia ile kama sijakosea.
Yes.
Wao wakamchukua wakamchezesha kwenye ligi hiyo ya kombe ya mfalme. Baada ya Madrid alikuwa amewin hiyo mechi, lakini ilibidi wanyang'anywe pointi na kutoka, wakawapa wale pinzani timu nani, oh sorry, wakawapa wale timu pinzani zile pointi, Madrid akawa ameondoka.
Okay.
Lakini msimu uliokuja yule kijana aliendelea kucheza.
Okay.
So kwa hiyo ilikuwa natakiwa kwamba hata kama angenyang'anywa pointi, yule Patrick angecheza msimu ungekuja.
Okay. Kwa hiyo timu imekosea pia kwa wao kujitoa kwenye uwanja.
Ya wamekosea sana.
Tena kubwa, wamekosea sana. Hebu pia tuangalie lakini swala la kujiorganize, eh? Niliona kama video kama vile timu kidogo wameshaanza kunona kidogo, eh? Niliona kama vile kidogo kuna support ya nje, eh? Kuna misosi mingi sana ambayo ilikuwepo pale, vijana walitoka wanapewa maji ya kunywa, ma watermelon, na vitu kadha kadha. Kuna misosi ambayo ilikuwa imeambiwa kwamba wana wakimaliza nani, na tuliona pia kwamba walipewa machakula pale wanakula, na nimesikia kwamba wanapata support kutoka kwenye kanisa. Hii ni mafanikio mazuri pia, right?
Tuseme kwamba na ndo kile kitu ambacho tunazungumza hapa, tulikizungumza hapo awali kwenye mazungumzo ambayo tumezungumza kuhusiana na kitu ambacho ameongea kocha wa Alpha.
Yes. Aha.
Ile timu ya Boaz kidogo ina wadhamini.
Kabisa, yeah.
Ina wadhamini ambao wanawapa sapoti ili waendelee kucheza mpira mzuri na kujituma ili mradi wafikie malengo yao katika soka.
Yes. Yes.
Unajua wachezaji ni watu ambao wanatakiwa wao wanakula kipindi wanapokuwa half time, wanakula vitu vidogo vidogo tu vile vya kutafuna ili kuongeza nguvu kidogo.
Okay.
Si unajua wana lose vitu vingi sana wakiwa ndani ya uwanja.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
So wanapokuwa half time kidogo wanakuwa wanapata maji kama yale vile vitu vitamu vitamu, kuweka mwili uwe kidogo uwe strong.
Okay. Yes.
Kwa inaonyesha kwamba Boazi wako vizuri, wapo na watu ambao kidogo wamewasimamia vizuri, kama hivyo tulivyozungumza, wadhamini wao ni watu wa kanisa, kwa wale wako vizuri.
Lakini tofauti na kwamba endapo wasingekuwa na wadhamini wa kanisa, gharama ambazo zimetumika pale sio nyingi sana kivile. Kwa nini matimu labda watu wasikuwa wanawaambia wachezaji mnachanga kidogo hivi kwamba japo hata siku ile watermelon unaweza tunda moja inanunua dala 3 dala 4, kulikuwa watermelon mbili tuliona pale. Yale machicken manini ni vitu ambavyo gharama ukikusanya kwa pamoja haviwezi vikafikia japo labda dola 50 au dola 40, eh? Kwa nini wachezaji wasipewe vitu kama hivi kwa ajili ya kuwapatia japo hata motivation, hata hiyo energy pia, eh?
Unajua kitu kimoja, na ndio maana tunapenda kuzungumza kwamba soka, watu wanashindwa kujua kwamba soka ni mchezo ambao ni wa kimaisha, ni ambao watu wanaendelea Ukiendelea kucheza mchezo wa soka unakufanya wewe kuwa kutoboa kwenye maisha.
Yes.
Lakini sasa vijana wa leo wanasahau kitu kama hiko.
Naam.
Wanakuwa wanasema mimi nimeshiba zangu ugali, acha niende kutoa zangu shibe, lakini mpira ni ajira.
Okay.
So kwa hiyo kutoa ni moyo. Kuna umoja anaweza akasema kwamba jamani, soka natakiwa tuwe tunacheza mpira na huko tunachangia kidogo mradi chakula, kwa sababu uwezo wetu ni ndogo, hatuna wadhamini. Sio wote ambao unaweza kupata watu wenye mioyo kama hiyo, na ndio maana unakuta watu wengine wanafeli.
Okay.
Sasa kwa wale watu wa Boazi wameona kwamba eti hapana, kwa kuwapa hamasa timu yetu natakiwa tuwe tunawafanyizia vitu kama hivi, kwa sababu kwanza mioyo yao ni migumu kutoa.
Okay.
Ya ndo kitu ambacho nimeona. Alafu wanashindwa kuelewa kwamba mpira ni maisha ya baadaye. Ya.
Hebu tumsikilize kocha wa Boaz kwa sababu baada ya hapo niliona kwamba naye pia alichanganyikiwa kidogo, lakini ndio hivyo. Tumsikilize kwanza, yeye ni mzungu, kwa hiyo
Ya, ni kweli.
sio lugha yetu kama hii.
Ya, ni kweli ya.
Yes, as I said, my name is Elvis and I'm in Red Pro Media. I would like to ask you a few questions, please. How are you?
I'm Dennis Mansfield, Dennis Mansfield.
Yes.
I'm the head coach with Boazi.
Okay. So the game was good. Everything was good.
The game was fantastic.
Uh-huh.
We had a great team that we played, and we were winning in the first half, and we took the break in order to grab something to eat or something to drink, rest, and then start the second half.
Mm-hmm.
And the referees came up and talked to me.
Yeah, so we heard that there is some kind of illegal in your team. That's why they just...
Yeah.
So what happened?
What they did was that our team captains had two players that were new to our team, and they went online and they went ahead and got them.
Mm-hmm.
They thought they got them paid for and taken care of.
Mm-hmm.
So we played them. And when we found out that no, they weren't, we were ready to say, yeah, they're not on our roster. And as I talked to the refs, they said, yeah, that's true. And you forfeit the game.
Mm-hmm.
And I said, we agree, and we take that loss.
Okay. So then why did you allow to end up the game? They were giving you an opportunity to keep up with the game.
Yeah, I think our players were very, very disappointed.
Mm-hmm.
I think they thought that saying it so made it. And others, yes, we took care of it. They didn't take care of all the paperwork.
Mm-hmm.
And when they didn't take care of all the paperwork and it didn't go online, the league was absolutely right in doing what they did.
Okay.
And so I think it was a lesson today, not in soccer, but in following through. In soccer, you can move the ball all the way down, but if you don't strike on goal and get it in
Mm-hmm. Kuna matatizo kidogo ya ufundi imetokea hapa, maanake tunatumia simu ili kuhakikisha kwamba tunapata vitu vizuri, lakini ndio hivyo. Kuna watu wamepiga simu, kwa hiyo hapo wanatuvurugia kidogo taratibu, ila ngoja tuangalie kama tutaendelea. Nilikuwa nataka kidogo nifikirie kitu kama hichi kwamba simu yangu itakuja kupigiwa hapa muda si mrefu.
something to eat or something to drink, rest. Yeah, I think our players were very, very disappointed.
Mm-hmm.
I think they thought that saying it so made it. And others, yes, we took care of it. They didn't take care of all the paperwork.
Mm-hmm.
And when they didn't take care of all the paperwork and it didn't go online, the league was absolutely right in doing what they did.
Okay.
And so I think it was a lesson today, not in soccer, but in following through. In soccer, you can move the ball all the way down, but if you don't strike on goal and get it in the goal, you haven't really finished.
Mm-hmm.
Well, it's the same thing with paperwork.
Mm-hmm.
You got to do the paperwork, get it done, and if you don't get it finished, it's not a legal player.
Mm-hmm.
And so we're in 100% agreement with the league.
Yes, I heard that the team, if you did do something like this, they might end up by getting some kind of punishment or something. So you guys are not afraid about this?
Oh, no, if the league feels that we deserve a punishment, I would actually want to talk to them about it, because it was totally without Purpose. We didn't intentionally do it. But if they said that this is what we do for punishment, we'll take it because it's the right thing to do, because we believe in the league and we're submitted to their authority.
Okay. So what is the next step right now for as a team?
Well, we're going to prepare for the tournament, and we're going to go through and look at our roster and find out exactly who's on, and make sure that if they haven't done the paperwork, it doesn't matter. They won't wear the uniform and they won't play in the tournament.
Okay. Yeah, thank you so much for your time. Again, what's your name again?
Dennis Mansfield, head coach for Bowazi.
Bowazi. Where that name came from?
Bowazi was a team name that was developed in the wintertime, and one of the players came up with it. We said, "What do you think?" He goes, "Well, it sounds like it ought to be one of my tribal names." And I said, "Yeah, what does that stand for?" He goes, "Boise."
Okay.
And I went, "Okay, we'll take that as our name." So
Yeah. Thank you so much.
It's good to meet you.
Yeah, I appreciate a lot.
You bet.
Okay. Lakini pamoja na hivyo nataka niunganishe moja kwa moja pia na swala la Kofi. Kuna jamaa ambaye anaitwa Kofi ambaye ni mchezaji wa Simba, naye pia alikuwa na mengi kidogo ambayo aliyazungumza, kwa sababu yeye ndo alipewa mashtaka kwamba yeye ndo alienda kuongea, aliongea na refa kwamba yule mchezaji ambaye ni Patrick sio wa ile team, so naye alikuwa na haya ya kuzungumza. Hey Kofi, how are you doing, man?
Yeah, I'm doing great, man.
Yeah, so how was the game? How was the game today?
The game is not that good because our little brothers, let's say I'm not exaggerating, but I'm doing this for 10 years. When I start Alpha Simba, and we have Alpha, and this year we have 5 more team.
Yeah.
So that is good. That means Alpha, African team is growing.
Yeah.
But our brothers, they need to be educated and know this thing we are doing, we are not just doing for no reason. We are doing so we can keep out of trouble. This is the only thing we have for fun.
Yeah.
But our little brothers, sometimes they don't listen. There was a, since I started the league, this is my 6th game. Each game I play against my brothers.
Yeah.
I sometimes like today, I have like 7 players to start the game, right? I can grab any player and put in my team. But I'm showing people how you can survive, even though when you don't have enough player or you don't have enough teammate, how you can do, right?
Yeah.
I'm training mental and physically, I'm training everybody. So when I see the boys start the game, I'd ask them, you have enough player. Why the guy who just play for a team down right now, you let him play again with you? So this is not, you guys are not having any fun anymore. When you are cheating and you think you are having fun, that is not fun.
Yeah. So they're saying that you told the referee about their player who is Akanda, the guy who you the one who talked to referee, and they are trying to say that the reason you did that is because you guys were losing the game already.
The ref. Is it today the first time I lose the game? Today is not the first time. I played them on the first game.
Uh-huh.
Why I didn't? Why they put in illegal player when I play against them on the first time? They was winning, right? Now, if you want to play with illegal players, the guy who just get, who is the legal, he just get yellow card.
Yeah.
You see when he get yellow card?
Yeah, I saw that.
So where they're going to put the yellow card? When you did not sign up and you are playing, you get yellow card. This is how they make you professional. When somebody get yellow card, they go to the roster and they see your picture with your name and they write your name down there that you have a yellow card, right?
Yeah.
So when you are not there, where they're going to put your name? And I'm the captain.
Okay.
I give my roster. If any of my players get yellow card, they have to ask me question. But when I go them as a brother, I didn't go to the ref on the first time.
Okay.
I called Alex and I say, Alex, why are you doing this? He told me I'm scared. Between them and I, who is scared? If I have a 7 player and you have like 15 player and you still adding player, like who is illegal? Between you and I, who is scared? So now they told me that I told the ref last game I played against a Moja. The Moja did not have, they have illegal player. When I talk to them, they say, hey, we are just having fun. So I know we are having fun and I let it go. I lose, right?
Okay.
Did I go complain? No. When I play against Umoja on the first game, I have 8 players. Umoja beat me 6-2. The guy who scored 3 goals, he did not sign up.
Okay.
I went to the league and complain? No.
No.
So, but when you're doing something wrong and you know you are doing something wrong, you just have to say, hey, let's have fun or something. But don't tell your brother when you are cheating or when you are doing something wrong.
Okay.
You are telling the other guy that he's stupid. Like they are showing me that I'm stupid by telling me that I'm scared. I'm coming.
Okay.
So that's what it is. They can say whatever, but they forget that they are illegal player just get the yellow card.
Okay.
So you bring somebody to break your brother's leg, he just break Ali leg. Now we have 6 players. So you want to play against 6 players when you have 15 players and you are cheating, where they're going to put your yellow card?
Okay.
You see the big Ali, he did not play 3 games because another Ali from Umoja get a red card, and they thought it's a big Ali because we are big, and they give him a red card.
Yeah.
The league take a 3 weeks to find out that he wasn't Ali from our team, but he really missed 3 games. So I cannot just watching something who has a big brother. I need to sit by example. If I was doing that for 10 years, I won't be continuing playing. I'm 37 years old, but I'm still playing against them. They are 17 years old. They are like my kid. I need to teach them the right thing.
Yeah.
You want to be a real soccer player?
Oh yeah. That's true. Uh-huh.
Be a real. You lose, go home and get trained and win. But don't cheat just to win.
Okay. Okay. Thank you so much, Kofi, for your time.
All right.
Thank you. Ya, nafikiri tumemsikia Kofi. Kofi anazungumza kwamba yeye bana sio kwamba eti alicheat, aliwa snitch kama vile jinsi wanavyomzungumzia. Alitaka kuwafundisha vijana kwa sababu wengi yeye ana miaka 37, eh? Anawachukulia wengine kama vile watoto wake, na ni kweli mwanaume mwenye miaka 37 unaweza kuwa na mtoto wa miaka 17 kwa sababu ni miaka 20, kama ulianza kuzaa miaka 20 basi utampata mtoto mwenye miaka 17.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Yeah. So yeye anazungumza kwamba si kwamba eti anawaonea wivu kwamba labda walikuwa wameshawapiga bao mbili, badala yake alitoka mwanzo aliwaambia bana, hiki mnachokifanya sio kizuri, lakini wakawa yeye akawa eti wanaogopa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata na ilipotokea refa alipokuja find out, refa wenyewe ndo alifind out kutokana na kwamba yule yule mchezaji ambao alikuwa kwenye nani, kwenye timu ndo alipewa kadi nyekundu, kadi ya njano.
Ya njano.
Kwa hiyo kadi ya njano ilibidi kwamba aende kuitafuta wapi wataiandikia.
Ndio.
Sasa katika kwenda kutafuta wapi ambao wataandika, ndo akaja kufind out kwamba okay, so mbona huyu hapo mtu hayupo kwenye list yetu, na ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo.
Ndio.
So kwa hiyo inapita inaonyesha kweli kwamba maana wachezaji wote ambao mtu anapaswa kuwa nao ni lazima wanatakiwa kuwa wameandikwa kwenye list. Na hii pia ni swala nzuri kwa sababu watu mambo ya administration inatushindaga sana sisi kwenye mambo.
Yep.
Tunakuwa na bidii sana, lakini ikibidi sasa swala la makaratasi kuandika nini ndio kitu ambacho kidogo naonaga ndugu zetu wazungu kidogo wanakuwa wanatuzidi sana kwenye haya mambo.
Yeah, ni kweli.
Yeah. So una lipi la kuzungumzia pia kuhusiana na, kwa sababu tunataka kumaliza hii mada, una lipi ambalo unaweza ukazungumzie kwa wote ambao wanakusikiliza?
Ya, ni kweli. Tuseme kwamba Bwana Kofi amezungumza kitu ambacho kipo sahihi sana, na ninajua hata pale nje kwenye timu ya Boasi palikuwepo mchezaji mwingine ambaye anaitwa Dembi.
Yeah.
Na yeye alikuwa ni hivyo hivyo kama alivyokuwa Kanda Patrick, lakini yeye hakucheza kwa sababu hakuwepo kwenye listi ile ya wachezaji 11 za 23 kwa ambao wangetakiwa kucheza ile mechi ya siku ya leo.
Yeah. Aha. Yes. Okay.
Tuseme kwamba watu waga tunafikiria vitu ambavyo viko tofauti sana na maadili ya soka. Soka ina taratibu zake.
Naam.
Sasa tunakuwa na mpira ule wa kwetu kwamba sisi vile ambavyo tulikuwa tunafanya huko kwetu tulipotoka, alafu twende tu tukacheze. Lakini katika mchezo wa soka waga list nzima ya wachezaji 23 waga inawakilishwa kwenye shirikisho la mpira la Boise, ambao
Yes. Okay. List inakuwa inatakiwa kuwa 23. Kwamba watakuwa 9 na wengine pia.
yani wachezaji wanakoga 23 waga wanajumuishwa 23. Sasa wale ambao waga wanaanzaga mechi ni 11, kunakuwa wale sabo 5, unaona bo wale 5 wanakuwa wanasaidia kwa wale wengine ambao wako ndani.
Okay. Kwa hiyo kwa sababu ndo wanaweka 23 kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanabadilisha kibidi.
Ya. Sasa wale wachezaji 23 waga wanabadilisha, si unajua wale 23, yani ukihesabu pale panakuwa ni kama timu hizi mbili.
2.
Sasa wale 23 Wanakuwa wanagawanywa sasa. Kuna mechi inayokuja kutakuwa 11, sawa, ambayo itaanza na kuna sabo yake ambao wale watakuwa wanasaidia kuwagomboa wale wengine ambao wamekutaniwa, wanakuwa watano.
Mhm. Okay.
Ya, lakini sheria ya soka sasa hivi wanafanya watano, wengine wanafanya wanne, lakini najua sasa hivi ni watano tu.
Okay.
Ya, ni watano. Lakini hichi kipindi cha corona walitaka kufanya kwamba wachezaji wao wanaingia mara pili, kama huaga wengine wanafanya kwenye hizi under timu za daraja la tatu.
Mhm. Okay.
Lakini hizo taratibu zilisitishwa na chama cha mpira cha dunia, walisitisha hizo program kwamba sizo watu waache.
Okay.
Lakini sasa endapo lile swala lilitokea kwa Patrick, wale timu wa Boasi waliona mapungufu kwamba wao wana mapungufu, lakini kama nilivyomsikiliza Bwana Kanda Patrick alivyozungumza sakata lake na lile tukio lililotokea kwamba yeye aliwaambia toka awali kwamba mimi sipo kwenye karatasi.
Naam. Yes. Yeah. Naam. Oh, aliwaambia toka awali.
Ya, aliwaambia sipo kwenye karatasi na siwezi nikacheza hii mechi kwa maana inaweza ikaniletea shida.
Aha. Okay.
Lakini wao wakamsihi cheza tu, cheza tu, lakini hawakujua madhara yake kama yanaweza katokea, yale ambayo tumeshuhudia wote tumeyaona.
Mhm. Okay.
Na ndio haya leo ambayo wanalia nayo. Uliona baadhi ya wachezaji walianza kuzungumza matusi baada ya kuona kwamba wame lose game wakati walikuwa tayari wamewin game.
Aha. Okay.
Lakini wame lose game kwa matatizo yao wenyewe, kutokujipanga na kutokumsikiliza Bwana Kanda Patrick alivyoongelea sakata lake juu yeye alikuwepo kule awali, na tena isitoshe kwenye listi ile pale hayupo.
Mhm.
Kwa sababu katika taratibu za soka mchezaji anapokuwa amepigwa kadi ya manjano inatakiwa aandikwe jina lake, na ukizingatia hizi mechi zinachezeka hapa bila jina la mchezaji nyuma, kwa sababu yule assistant ambao anasimamia mechi pale lazima na yeye waga anaandika, lazima aandike kwamba pale kuna mchezaji wa timu fulani kapigwa kadi ya manjano, ni lazima aandike.
Mhm. Okay. Okay.
Refari anaandika na yule ana make sure aandike hivyo hivyo.
Kwa nini kuna umaana wa kuandika?
Ya, una maana ya kuandika kwa sababu ile kadi ya manjano waga inalipwa.
Oh, inalipwa.
Na ya waga inalipwa, isitoshe tena unatakiwa uangalie kwa sababu kuna zile taratibu, sijui taratibu za hapa Boise zikoje, kwa sababu kuna ligi zingine unapokuwa umecheza mechi ya kwanza umepigwa kadi ya manjano, mechi ya pili umepigwa kadi ya manjano, kwa ukipigwa kadi ya manjano kwa mechi mbili, kwa hiyo umekuwa umemisi mechi inayofuata.
Mhm. Naam. Okay.
Na unaweza ukapigwa nyekundu kabisa, ile kuzirisha kabisa, kama sasa ile kuanzia ile njano yako ya kwanza na ile ya pili inakuwa kadi ya nani nyekundu, unakuwa umekosa mchezo unaofuata, michezo miwili inayofuata huwezi ukacheza.
Mhm. Oh.
Ya, so kwa hiyo kile wao mpaka walikuja kugundua kwamba jamaa hayupo kwenye list ni kwa sababu baada ya kuona kwamba tumempiga jamaa amevaa namba fulani, lakini nataka tutafute na jina lake pia, kwa sababu mechi inayofuata wajue wachezaji, kwa sababu waga wanaweka wote pale kwamba mchezaji fulani wa timu fulani ana kadi ya manjano, kila mchezaji waga anawekwa pale.
Mm.
So na ndio maana wamekuja kugundua kwamba bwana Patrick Akanda hayupo kwenye ile listi pale ya wachezaji ambao walianza kwenye mechi hii ya leo ya Boasi pamoja na Simba.
Na Simba. Lakini itoshi pia kusema kwamba endapo bwana Patrick asingefanya hivyo, asingepata kadi ya njano, labda mechi ingeendelea.
Inawezekana ingeendelea, lakini kwa taratibu za soka najua tu labda angegundua, kwa sababu hairuhusiki mchezaji kama hayupo kwenye listi hawezi akacheza, kwa sababu tayari umemuondoa kwenye kikosi.
Wangegundua. Okay.
Ya, alafu tena umekuja kumweka kwenye kikosi, alafu unamweka kwenye kikosi wakati kwenye kikosi hayupo. Nakumbuka kuna mchezo mmoja, sijui ulikuwa ni mchezo wa sorry, ilikuwa sijui ni nani, Uingereza.
Mhm.
Kulikuwa mchezo mmoja kwamba sijui ilikuwa kama Newcastle sijui na nini na Aston Villa kama sijakosea, kwenye FA.
Naam. Yes.
Kuna baadhi ya watu waliwaonya watu wa nani wa sijui Aston Villa kwamba mkimchukua mchezaji fulani mkimchezesha tayari ni kosa, kwa sababu huyo mchezaji tayari alikuwa ameshacheza sehemu.
Yes.
Kwa hiyo wakawaonya kwamba ya nakumbuka kama nilikuwa Tottenham sio Aston Villa. Sasa kuna mchezaji ambaye alikuwa na manjano, Sasa wakapenda wao wamchezeshe kwamba kusema ili labda ile nyekundu waliifuta, wakawa wamewapenyezea wengine kasiri kwamba mkimchezesha mchezaji fulani, hiyo mechi inayokuja, hiyo mechi ambayo mnaenda kucheza mtailose, mtaipoteza. Kwa hiyo ilibidi waache kumchezesha ule mchezaji kwa sababu wanaweza kuja kuiluzi hiyo game. Yeah. Kwa na wao Boasi endapo kama wangefanya vile hata kwenye karatasi, na wakati huku jamaa mfano alikuwa bado yupo na mkataba na timu ile ya nani, sijui timu gani tena ile nimesahau.
Timu ya Simba.
Ile timu nyingine alikuwepo Patrick Alpha ya.
Oh yeah, Alpha. Yes.
Unaona, wasingemchezesha, wangemwacha paka nani msimu mwingine unaokuja ndo wamchezeshe ili ajulikane kama kweli yeye ni mchezaji sasa wa kulipwa wa Boasi.
Asante sana ndugu yangu, tumeshachukua dakika 40 tayari.
Ndio.
Hii zinatosha sana kwa ajili ya uchambuzi wa siku ya leo. Mambo yalikuwa mazuri sana siku ya leo. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba tunashukuru sana kwa wote ambao mmesikiliza. Ni matumaini yetu kwamba mtatoa maoni yenu. Tutaendelea kurekebisha kwa kile ambacho labda mnaona kwamba kina mapungufu, lakini lengo kubwa ni kwamba ifike muda kwamba tunapenda tupate watu ambao wanajua hili swala sana, wakuwa wanakutana na mimi kwenye sekta kidogo ya soka nina kaumbali sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba natamani tupate watu wengi kidogo ambao wana mapenzi na hili swala, tuko tunakuja hapa tunajadili jadili kuhusiana na soka, na itasaidia kwamba bana soka yetu hiyo mdomoni sana, kwa sababu inapokuwa mdomoni sana ina maana kwamba ndo moja ya mafanikio pia, kwamba watu watakuwa okay, kwa nini watu wanazungumza sana hili swala? Ngoja la kwanza tu tukasikilize, tukawaone, tukaangalie kile wanachokifanya, na ndo moja ya kusapoti pia.
Ni kweli.
Asante sana kwa wakati mwingine watu wote ambao mnatusikiliza.